Alhamdulillah. Sheikh Khalid, mwanamke kama anasali anatakiwa uso wake awe wazi.
Mm.
Awe wazi. Lakini mwanamke anasali na niqab, kama yeye ameridhika na kauli ulama wanasema ni uso wa mwanamke ni aura. Na ulama wamekhtalifiana, uso wa mwanamke ni aura au si aura, takiwa afunike au asifunike. Ina khilaf baina ulama rahmatullahi alayhim. Kauli ambayo mimi nakubali naye, ulama wanasema mwanamke uso wake ni aura. Kwa zamani sisi tumezoea hii kitu kawaida, lakini bora afunike. Katika ulama wanaona uso wa mwanamke ni aura lazima. Neno Kiarabu aura, Khalid, kitu haitaki kumdhihirisha, lazima ufunike kia kilugha Kiarabu.
Mm.
Sema naam.
Inakulazimu ufunike kisionekane.
Sasa ni mwanamke kutoka nje kwa wanaume ambayo ajnabi, inatakiwa uso wake haonekani. Sasa kama yeye ana kauli hii kufunika kichwa ni aura lazima au wajib, sio aura, kufunika uso ni wajib. Tumeelewa vizuri?
Mm.
Na yeye anasali sehemu ambayo hamna sehemu kwa wanaume wakupita hapa ovyo, kusali niqab katika ulama wanaruhusu. Lakini kama hakuna ajnabi kumsikiti kina mama tu, hamna haja, takiwa afungue asali na uso wazi.
Mm.
Sasa ulama wanasema mwanamke lazima uso wake lazima afunike. Wanatumia ushahidi mbalimbali. Katika ambayo mimi nakumbuka ni Allah anasema katika Qur'an al-Karim, walyadribna bikhumurihinna ala juyubihin. Khimar Kiarabu ni hii ya kufunga kichwa, ni khimar. Allah anasema kina mama awashushe hii kitambaa ya kichwa juu ni hii kwa hapo.
Mm.
Neno aya inaweka wazi maana yake afunike.
Mm.
Na wengine wanasema ni uji uso kufunika ni sio lazima. Wana ushahidi wao katika hadithi Aisha anasema Hafsa dada yake Asma ameingia kwa Mtume, Mtume kamwambia hapana, Asma haitakiwi mwanamke amebaligh aonekana isipokuwa uso wake na mkono mbili tu. Sasa hadithi hii ulama wa hadithi Ibn Hajar na Dhahabi na wengine wote wabingwa wa hadithi wanasema hadithi hii sio sahihi.
Mm.
Manake yuko katika mapokezi wa hadithi mtu anaitwa Khalid ibn Duraik. Hii ina jina lako hii.
Naam, haji naam.
Khalid ibn Duraik, waje na huyu. Khalid ibn Duraik anasema amesikia kwa mama Aisha anasema hivi, Mtume siku moja kaona Asma akaja kwa Mtume akamwambia hapana, jifunike isipokuwa uso na mkono mbili dhihirisha. Wanasema Khalid bin Duraik yeye amezaliwa baada ya kufa Aisha miaka kadhaa, hajamuona mama yetu Aisha. Sina hadithi sio sahihi.
Mm.
Almuhim kama mwanamke yeye yuko sehemu watu ajnabi, hasa Khalid wa binti yetu ambaye wadogo, bora afunike uso wao bora.
Mm. Mm.
Mimi najua mwingine kama anashangaa shangaa, bwana Sheikh anakuwa kitu ajabu. Sio kitu ajabu, ajabu ni wewe hujasoma dini. Sasa lakini kama mwanamke amefunika uso wake, mimi sioni kama sasa ni khilafu nikwambia.
Mm.
Lakini bora kina mama awasome, ulama wanasema sio lazima asifunike. Umeshtegemea nini? Maana hii fatawa sio darasa.
Mm.
Na ulama wanasema asifu sio lazima, wametegemea nini?
Mm.
Sasa hii lazima, lakini nataka nimalizie aya.
No.
Allah katika Qur'an anasema wal qawa'id min an-nisaa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhunna junah an yadha'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa in yasta'fifna khayrun lahun. Allah katika Qur'an anasema mwanamke kaida ni Kiarabu, yani kutembea hawezi katika uzee, sio umevunjika mguu, katika umri kubwa hata kutembea hawezi. Sheikh Khalid, hii mwanamke ana umri ngapi?
Kikongwe.
Qawaid min nisa allati, tena Mungu ameweka allati la yarjuna nikahan, tena kikongo hii yeye hatamani kuolewa, yuko kongo mwingine anataka aolewe. Kama unaona kikongo lakini mzee mwingine anaona kama binti.
Mm.
Warabu wanasema atuyur ala ashkali taqa, ndege na ndege wengine wana Wapemba wanajuana kwa vireba.
Mm. Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilema.
Inawezekana sasa inawezekana mzee mwingine naye anaona huyu anataka. Tena Mungu anasema huyu mwanamke kongwe kutembea hawezi. Tena Mungu anasema ni hana nia kuolewa. Sijui vizuri.
Mm. Ndio.
Alitayari nikah. Mungu anasema hawana dhambi kama watu onekana bega yake mguu chini wazi, haina shida.
Mm.
Lakini sikiliza, huyu mwanamke bibi kizee huyu, mwisho Mungu anasemaje? Wa in yasta'fifna khairan lahum, lakini kujistiri kwao ni bora zaidi. Sasa Kongo hii Mungu anasema kujistiri kwao ni bora zaidi, ambaye kutembea hawezi na hana hamu tena kuolewa, shika tamaa huyu mtu mzima. Mungu anasema bora zaidi kwake kujistiri. Huyu mwanamke ana miaka huyu ana miaka 80 90, huyu ana miaka 60 vipi? Huyu ana miaka 50 vipi? Huyu ana miaka 40 vipi? Huyu 30 20 18 19 20 vipi?
Na ikawa ni lazima.
Ya kupendeza ajistiri kila mama. Maana ulama wanasema ni uso wajib, wanategemea hoja nyingine. Wanasema sehemu ya kuvutia mwanamke ni uso, sio mgongo wala mguu. Sasa na sehemu kuleta mwanamke hasa yuko binti mdogo inamfitinisha watu ni uso. Bora fitna hii imezidi, bora ajistiri wakati atoka nje ili apate amani. Na Allah katika aya anaongea na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema, ewe Mtume wa Allah, Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, umamrisha qul li azwajika, wake zako, wa banatika, na binti zako, wa nisa'il mu'minin, na kina mama Waislamu, sio avae hijab. Dhalika adna, mwisho aya, an yu'rafna fala yu'dhain. Hii kitu ambaye kama wanatoka mwanamke amejifunika, amejistiri toka nje, Mungu anasema itajulikana yeye Muislamu, fala yu'dhaini, fala yu'dhaina, hawezi mtu kumuudhi. Kweli mwanamke yote amejistiri, hakuna mtu anafuatilia. Lakini siku hizi imekuja kujistiri, Sheikh Khalid, zamani kidogo ni fashion fulani, ajistiri lakini macho kwa wazi, anapaka sijui inaitwa ni wanja, sijui nini wanja, anaweka hivi, anageuza macho kama traffic light.
Naam. Wanje.
Sasa huyo amejistiri nini? Ni yeye amevaa nyewe amembana, anatembea ni katakata sio nini? Hii sio stara ambaye Allah ametakasa, kina mama waogope Mungu. Naam.
Shukran Sheikh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.